Basi wakati huu tunaye kwanza ndugu yetu mmoja ambaye anataka kutoa ushuhuda mambo aliyomtendea, na imekuwa ni vyema basi tumpe nafasi hii ili aweze kutoa ushuhuda wake hapa. Karibu, karibu sana ndugu yetu. Tumpigie makofi anapokuja. Utajitambulisha jina lako alafu utatueleza kitu gani ambacho unamshukuru Mungu siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ignace Stafford Higima. Ninaishi Kibamba hapa. Ni mtumishi wa serikali, nafanya kazi pamoja na mtumishi Atrey Tayai yule pale Muhimbili hospitali. Kama wiki tatu zilizopita, namshukuru Mungu kwanza kwa uponyaji wake, kwa sababu wiki tatu zilizopita nilipata shida ya ghafla ya macho, ambapo macho yalifumba ghafla bila kuumwa kitu chochote, bila kujigonga popote wala bila kuingiwa na kitu chochote kwenye macho. Kwa hiyo nikaenda hospitali ya kwanza Mloganzila, wamepima vipimo vyote, hamna shida iliyoonekana. Nimeenda Muhimbili na kufanyia kazi, wamefanya vipimo vyote, hamna shida inayoonekana. Kanisa hili kupitia huyu mfanyakazi mwenzangu alinileta hadi hapa, na nimekuja hadi hapa, silioni jengo kwanza lenyewe, simuoni askofu alinipokea hapa. Nimekuja hapa mara mbili bila kuona kitu cha aina yoyote. Lakini leo hii namshukuru Mungu na waona waumini, namuona askofu pia, ni mara yangu ya kwanza kumuona. Hivyo jamani, sasa hivi ninaona, japo bado kuna shida kidogo kwenye jicho la kushoto, halijaweza kuona sana. Ili la kulia linaweza kuona sana, lakini la kushoto bado. Hivyo nawaomba tuendelee kwa kweli kusimama katika imani. Basi nawashukuruni sana.
Amen. Hilo lililobakia na mambo mengine tuliyobakia, hayo nayo yanaondoka katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Nakumbuka pia ni kweli alisemayo, kwa sababu kiongozi Clay alikuwa amenipigia simu akaniuliza siku hiyo kama nipo eneo la hapa kanisani. Nikamwambia nipo. Akasema basi kuna ndugu yangu mmoja mfanyakazi mwenzangu ambaye ninakuja naye hapo amepata shida kwa ile ya maombezi. Kama amekuja kwenye gari, ikabidi gari isogezwe karibu na mlango pale, alafu wakateremka wawili akiwa amemshika mkono kabisa, na mimi nilikuwepo hapo, nikaambatana nao tunaingia hapa. Alipofika hapo mlangoni akamwambia, hapa kuna ngazi kidogo, utainua mguu ili usijigonge. Akainua mguu wake pale. Haikuwa siku ya ibada. Kai tukaketi hapa, alafu nikamuuliza kidogo maswali, akasema hii hali imetokea tu, haijawahi kutokea kabisa, lakini ghafla mimi mwenyewe ninashangaa, sioni kabisa. Akikuangalia hivi macho yanaonekana hayana shida kwa ukimwangalia yeye, lakini yeye anakuambia mimi sioni kitu, sioni kabisa. Nikamwambia, akanielezea jinsi ambavyo amepita kweli hospitali kama alivyosema. Nikamwambia sasa, yaliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu katika jina la Yesu. Wakati tunaendelea hapa kwenye huduma, akaja kakake mmoja Na gari, nafikiri alikuwa ameelekezwa kaongozwa, akaja hapa na gari yake Land Cruiser, akateremka na mke wake, wakaja wakanikuta hapa nafanya huduma na wao, wakaveza viti wakakaa hapa. Bahati mzuri nao ni watu ambao wanamwamini Mungu. Wakasema askofu, hizi zitakuwa ni nguvu za giza. Zitakuwa ni nguvu za giza. Nikamwambia ni kweli, kama haionekana shida yote hospitalini itakuwa ni upande wa pili. Akasema lakini mimi ninaamini huyu ataona. Nikamwambia ndivyo ilivyo. Kwa jina la Yesu lazima arudishiwe kuona katika jina la Yesu. Tukafanya maombi hapa, nikamwambia nenda, Mungu ametenda. Lakini wakati anaondoka bado alikuwa ni vile vile haoni. Nikaambia katika ulimwengu wa roho imekwisha kuwa tayari, utaona, utarudishiwa kuona. Nikampa mifano kadhaa ya watu ambao niliwaombea. Wakati huo ikaonekana kama hawajafunguka, lakini walipoondoka wakiwa nyumbani, na sio siku ile, siku nyingine nikapigiwa simu kwamba watu wale wamekwisha kufunguka. Nikampa hiyo mifano. Nikamwambia kwa hiyo muamini Mungu, haina shida. Nikamwambia na yule baba, nikamwambia kaka yake ambaye alikuja hapa, nikamwambia naomba huyu mgonjwa msimpeleke kwenye huduma za aina nyingine zaidi ya maombi haya kwa jina la Yesu, asipelekwe mahali pengine. Kama ni hospitali sawa, lakini msije mkampeleka kwa waganga. Akasema hapana, kwa waganga tutampeleka. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba leo amekuja anashuhudia mbele yetu, anaona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuta za Yeriko